Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah la abghi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala thumma as-salatu ala khairil wara wa ala sadatina ali wa sahbihi al-fudala. Amma ba'd. Kama nilivyotangaziwa hapa kwamba mimi najumuisha, nafanya majumuisho yaliyozungumzwa na maduati wetu, hayatakiwi kuongezwa. Tukiongeza tutayaharibu. Lakini kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumpongeza ustadhi wetu kwa kazi anayoifanya kubwa ya kuwatengeneza watoto wetu. Kama hatukumpongeza itakuwa hatuna fadhila. Kutoa wakati wake, umri wake kuwatengeneza watoto wetu wa Kiislamu. Kwa Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na ampe uwezo inshallah. Katika kujumuisha yaliyozungumzwa hapa, tuondoke wazazi kwamba sisi ndio tumebeba Uislamu. Uislamu ukiharibika ni sisi, Uislamu ukienda mbele ni sisi wazazi. Tujue hivyo kwa mjumuisho yaliyozungumzwa hapa. Wale vijana wakiwa wazuri ni nyinyi wazazi, wale vijana wakiwa wabaya ni nyinyi wazazi. Ndio majumuisho yaliyozungumzwa hapa. Ushahidi ni wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu maulud yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani au yunasirani au yumajisani. Tumesema kila mtoto akizaliwa anazaliwa katika umbile la Kiislamu, anakubali Uislamu, lakini baba na mama hawa, Mtume anasema hawa ndio watakaomharibu mtoto, watakaomtia kwenye uzungu, watakaomtia kwenye mziki. Hawa wazazi ndio watakaomfanya mwema huyu mtoto, ni baba na mama. Kwa hiyo tuondoke wazazi na tulioambiwa hapa, watoto watuigize sisi. Saa ya swala, mama umeondoka, umekwenda kuswali. Sio saa ya swala ndio wazidisha TV. Kuna tamthilia gani sijui waendelea kutizama mzazi, mtoto atakwenda kuswali au ataangalia na yeye. Huu ndio mjumuisho wa mazungumzo yaliyozungumzwa sasa hivi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Furaha nilionayo ya mwitikio wa shughuli hii ya kuwahamasisha watoto wetu na wajukuu zetu ilivyokuwa kubwa kwenye moyo wangu, mpaka leo mtanishangaa, kombo huyu ndio yule yule hawezi kuongea, ndio yule yule, lakini kweli hawezi kuongea, anashindwa. Nashindwa kutokana na hisia. Hisia za furaha ni kubwa, Kuona mumetuitikia vizuri na watoto wakahamasika, wakaweza kufanya, wakawafikishia ujumbe, na mashekhe waliokuja tulioalika wakayachambua maneno yakatuingia kichwani, na kosa cha kuongeza zaidi ya kuambia jazakumullahu khaira. Allah akulipeni mazuri, atufanyie wepesi mambo yetu, ajalie ujumbe uliofikishwa uwe ni ujumbe mzuri, uingie kichwani, ufanyiwe kazi. Mashekhe wetu waliotumalizia hapa kuyakusanya maneno ya watoto wakayarudisha kwetu wazazi. Wazazi tuwe kiigizo kweli. Tusipokuwa kiigizo, mtatufanya walimu popote tulipo tuwe kama kazi zetu zinakuwa habaan manthura, zitakuwa vumbi tu. Lakini wazazi kweli wakisikia yale yaliyosemwa na watoto, halafu wakarudi nyumbani akawa yanafanyiwa kazi, mtakuwa tumefanya kazi nzuri sana. Allah atuwezeshe kwenye hilo. Kwa hiyo narudia tena nikisema, kwa kuitikia kwenu mumetupa faraja kubwa sana. Allah akulipeni mazuri. Wajazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.